Wife.
Eh, mume wangu. Kumbe umeamka. Basi mimi nimekuona umelala leo umechoka, yani mpaka unakoroma. Nikasema huyu baba nitoke kimya kimya asinisikie. Haya, umeamkaje?
I'm good. Eh, wapi sasa?
Oh, Yesu wangu. Hivi kwani sijakuaga? Mimi na jana tumeongea usiku kwamba leo na safari naenda kwenye kikundi.
Really? Wife, unajua kabisa kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wote tuko busy kazini. Na Jumapili tunaenda church. The only day we should spend together ni leo Jumamosi. Na unatoka. Au umesahau kama sisi ni wanandoa? Wife, sisi ni wanandoa. This is marriage. We should be together.
Mume wangu, tutapumzika sana. Yaani huoni hii chance ambayo hatujapata mtoto kwa sasa hivi tuanze sasa kutafuta hela? Eh? Wewe unahisi tu mimi naenda kwenye vikundi basi tu ni vikundi tu vya kawaida. No, ni vikundi vya connection. Yaani kule nakutana na mama wajasiriamali wanakuwa na madili tofauti tofauti, najuana na watu tofauti tofauti. Ndivyo unavyozidi kupata hela. Au wewe unahisi huu mshahara tunaopata mwisho wa mwezi unatutosha? Sweetheart.
Okay. Nimeamka. Sijaoga. And what about breakfast?
Mume wangu. Jamani, Yesu unaandaa tu hapo unachukua ite unabandika inatumia hata dakika ngapi? Haya kuhusu maji ya kuoga. Si maji yanatoka bombani jamani. Sweetheart. Toka lini mimi nikakuandalia maji ya kuoga? Eh? Yaani baada ya ushukuru Mungu hata umepata mwanamke smart, huo unapambana huku nikichukua za kwako na za kwangu tukichanganya. Huo uogopi. Mimi nimeshachelewa aisee, hizo ananitumia message kama hivi.
Sasa nisikilize. Sasa unaenda wapi jamani? Mbona unanifanyia hivyo?
Nisikilize. Nimekwambia sikutaki. Hivi wewe hujawahi kuachwa wewe? Unaning'ang'ania mimi nani, mamako mzazi? Nimekwambia sikutaki.
Ha? Sasa kama ulikuwa unitaki mbona ulinitongoza? Kwa hiyo nia yako kumbe ilikuwa ni kunichezea tu mimi, si ndio eh? Uone mwili wangu uondoke tu.
Kumbe majibu yake unayo eh? Tena nisikilize kwa makini. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kuona chochote kinaendelea kati yetu. Tafadhali. Hata kunipigia simu wala SMS yoyote kwangu sitaki kuona hiyo kitu. Sihitaji. Fanya kama hatujawahi kujiona wala kuonana hata siku moja. Imeisha hiyo.
Wewe sasa ndo unaondoka? Ha! Kwani nyinyi wanaume mna nini lakini eh? Mbona mnanifanyia hivyo? Kila mwanaume ambaye nitalala naye ananiacha. Kila nitakutana naye ananiacha. Sasa mimi majirani zangu watanionaje? Kila siku mimi nabadilisha wanaume humu ndani. Na mimi nahitaji mwanaume wa kutulia naye. Mimi sio malaya. Kwani mimi kasoro yangu nini lakini Mungu? Basi mimi nimechoka ya maisha.
Wewe unaniumiza bwana.
Nywele zako ngumu wewe.
Hivi umeonaje hata watu wa kuwasuka? Wewe naye anakusuka huyo.
Basi njoo nisuke wewe.
Ah, mke wangu. Njoo nipokee nyama, njoo nipokee nyama eh. Ah, sasa hizo nyama hakikisha unazipika vizuri, tuna enjoy, tunajilamba. Kama unavyojua raha ya pombe nyama, pombe nyama, sawa eh?
Na pilipili kwa mbali.
Za saizi jamani.
Salama.
Wewe hivi imekuwaje leo? Mume wangu, unajua unanichanganya.
Ulivyokuja na kifurushi, mke wangu, nimekuletea nyama. Nikasema, hey, kumbe Mungu unanijali. Leo umekunywa pombe gani? Au umekunywa pombe za kizungu?
Ah, mimi sina mbambamba.
Hivi unajua unanichanganya. Ehe, umeleta nyama kilo ngapi?
Totoni, totoni, fungua mwenyewe.
Baba una baya. Nyama leo.
Dunia, ino dunia.
Unajua ni mke wangu, mi nakupenda sana, lakini pia naumizwa na maneno ambayo yanaosambaa hapa mtaani kwamba mi ni mwanaume suruali, sina lolote, sina chochote. Na mimi nikaona nifanye nifanyavyo, nibebe kamfuko ili nije nikuheshimishe mke wangu. Simuona nilivyokuheshimisha hapo nje. Je, nani anajua kama nimekuletea mijiwe?
Unajua nini Mudi? Sometimes unakela sana, ila kuna muda unanifanya najisikia vizuri sana. Kama umeweza kukaa huko ukanifikiria mkeo na mke wangu kule wanamcheka, wanamuona na mwanaume suruali, ukaona ubebe haya mawe ili uniheshimishe tu. Hili ni jambo kubwa sana mme wangu, na nikuhakikishie nimelipokea kwa moyo mmoja na kwa dhati. Sasa ninavyokuambia, haya mawe naenda kuyachemsha yapukutike pukutike pukutuke, au waambie huko nje wajue humu ndani kunapikwa nyama.
Kwa mke wangu, hizi nyama unanitengenezea mishikaki, unanipikia supu au rosti?
Na kuchemshia supu, na kupikia rosti, na kuchomea mishikaki, na hivi na kuwekea kivimbilimbi, vipilipili. Lazima ujilambe leo.
Kondo nitakula nitakula au ndo nitakula nitakula?
Utakula ndo utakula, na ukila utakula tena.
Sasa Matilda, kama umeweza kunikaribisha nyumbani kwako na tumekula, tumekunywa, inashindikana vipi kuikamilisha hii furaha tuliyoanzisha tangu mchana? Alafu Mati, seksi sio kitu kibaya, ila wewe ndo unatengeneza mazingira yaonekane kitu kibaya. Ila mimi nafanya hivi kwa ajili ya kutengeneza msingi bora mahusiano yetu. Kama umenikubali na kunikaribisha kwenye maisha yako, niruhusu basi tufungue ukurasa mpya mahusiano yetu. Nakupenda sana Mati, niamini.
Sio kama nakukatalia, ila mi nia yangu ni kama tuchukue hata muda kidogo, alafu mambo mengine yataendelea, kwa sababu nakumbuka nimeshakwambia nimeshaumizwa sana. Sasa naogopa huu mwili wangu tena kumpa mwanaume mwingine, alafu tena ukaniacha, maana mi sipendi kuchezewa chezewa, ila ukinivumilia kila kitu kitakuwa sawa.
Sina nia mbaya na wewe. Mimi mwenyewe huko nyuma nilishatendwa sana, najua maumivu yake. Naomba uniamini, nakupenda sana.
Nipe, nipe.
Huyu naye asijakaa Mungu kama wale wengine, lakini anaonekana kama mstaarabu, anaonekana ananipenda huyu. Sijui nimkubalie.
Nipe hiyo tamu tamu.